Hey! Mimi kule kulikuwa kuna sadaka 3,500.
Mtumishi, smartphone yangu.
Sasa smart yako sijui phone ndo nikabe, unamkaba mtumishi. Tuko rohoni unanikaba.
Oya dada, leta msosi wa kushiba bwana, fanya haraka.
Samahani mteja wangu kwa kuchelewesha chakula. Karibu chakula.
Fanya na sisi tuletee
Sawa mtumishi.
Weka ugali wa kushiba.
Sawa mtumishi.
Unapopenda kula mchungaji.
Unajua tunapokula tunapokula hata tunapohubiri barabarani, pawa inatoka nguvu.
Mwinjilisti uko vizuri. Kwenye kipengele cha muhimu hicho uko vizuri.
Karibuni chakula.
Lazima ushibe ili tunaposema ile haleluya.
Dada, huduma yako safi sana.
Asante.
Ukishiba ile haleluya inatoka kwa nguvu.
Maji mama, tunaomba maji ya kunawa.
Japo tudagaa umeweka tudogo.
Najitahidi kuongeza.
Wewe unaongeza dagaa bwana.
Hamna shida.
Wewe unaona tunakula wawili wawili.
Sawa.
Mwinjilisti unanitia aibu kwenye swala la kula tu.
Lazima tumwambie.
Tia aibu sana.
Sasa nafikiri tuanze maombi. Tubariki chakula kwanza.
Ngoja tufunue tufunike kidogo maana manzi nayo unaweza ukakuta yana nani kama kawaida. Baba Mtakatifu, Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka.
Jehova, muumba mbingu na ardhi.
Tunakushukuru Jehova kwa kuwa wewe ni mwema.
Wewe uliyetupa chakula hichi sio kwa bahati mbaya, bali ni kwa neema yako tu Mungu.
Asante kwa upendo na fadhili zako. Asante kwa wema wa fadhili zako.
Hebu Mungu gusa aliyeandaa chakula hichi, gusa kwa namna ya tofauti.
Mungu tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya chakula hiki Jehova.
E Mungu, fungua mbingu na malango na uzima uliye hai katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa ajili ya msosi huu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Maana unasema ya kwamba hata tunapopata kidogo tukibariki.
Hai.
Oh,
In the name of Jesus Christ.
Jesus Christ.
Tunaombea uchaguzi wa nchi hii.
Oh, hallelujah.
Tunaombea viongozi wa nchi hii.
Yes.
Tunaombea kuanzia Rais Samia Suluhu, tunamwombea Jehova. Tunamwombea makamu wa rais Dr. Mpango.
Oh, hallelujah.
Ninamwombea waziri mkuu.
Bariki wote hao.
Nani waziri mkuu anaitwa nani?
Kassim Majaliwa.
Kassim Majaliwa.
Ehe.
Namwombea Jehova.
Mungu bariki
Ninaombea manaibu mawaziri wote wakiwemo nani wa michezo na utamaduni, akiwemo na yule msanii nani anaitwa nani, Kiuchila.
wote. Mungu. Ehe. Nani? Kiuchila.
Ni Kiuchila kweli au na zini Mwana FA eh.
Bariki Mungu Kiuchila. Mwana FA. Ehe.
Mungu, ninaweka mikononi mwako bunge lote la Tanzania Jehova,
Bariki wanavyotoa bajeti zipite.
wakatukumbuke na sisi watu watumishi wako wainjilisti wa mtaani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Ehe. Eh, eh, eh. Oh, haleluya. Oh, wewe ni Bwana wa majeshi.
Asante Mungu kwa kuwa kipindi hiki na miezi hii ni mwezi wa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Eh. Bwana wa majeshi. Oh.
Mungu, hilo nalitambua na kushukuru kwa kuwa wewe Mungu, kwa kuwa wewe Mungu serikali uwe unakaa kimya sana tunapokuwa naomba, mbona unadandia dandia?
Pia na sikukuu zimekaribia. Mungu tupe nguo. Eh, eh. Utuletee na watu.
Tumishi vipi?
Yeah!
Tunakuomba Mungu katika serikali za mitaa uchaguzi huu amani yako ikatawala,
Amen. Amen. Wewe ni Bwana wa majeshi.
amani yako ehe,
Tutembelee Mwokozi, tupate nguo za sikukuu. Krismasi imekaribia. Wewe ni Mungu ambaye unajua kabisa sina nguo hata moja ndani, niko wa hovyo.
Na nguo za sikukuu mtumishi, unakumbuka mtumishi, nguo za sikukuu za watoto, wewe unanunua nguo za sikukuu mtu mzima, ombaga vitu vya maana mtumishi, mbona unaniangusha?
Lakini oh, basi Mungu ni za madhabahuni.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uweza na fadhili katika jina la Yesu.
Asante Bwana wa majeshi, chakula hichi kikawe na baraka tele.
Rekesekere bobobo rindekesiko bobobo rakeseketebo rendekesiko bobobo rikasiko bobobaba rakaseketebo jina la Yesu Kristo.
Oh, rio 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 rio. Asante Bwana, wewe ni Mungu uliye hai. Bariki chakula hichi, wewe Bwana wa majeshi. Asante Mungu mfalme wa amani. Asante Bwana.
Tunamwombea nani yule nani spika wa bunge yule Anna Makinda wapi na wewe acha upopolilo Anna Makinda alishapitwa.
Spika wa bunge Anna Makinda.
Spika wa bunge Tulia Ackson tunamweka mikononi mwake Bwana, na bunge lote la Tanzania Bwana tunaliweka mikononi mwako.
Ah, tulia. Oh, haleluya. Mungu mguse Tulia. Hey, Mungu kamguse wote.
Wabariki wabunge wote ili bajeti zao zikipita watukumbuke na sisi watumishi wako, maana tunafanya kazi yako kwa mazingira magumu mno ya kuelimisha watu watii sheria bila shuruti.
Hey. Ndio, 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 ndio. Eh, Bwana. Bila shuruti Bwana. Watu wakatii sheria bila shuruti Bwana.
Na bajeti ikatukumbuke Tununulia nani?
Eh.
Nini?
Mwamvuli.
Mwamvuli ya nini nawe Popolilo ombaga maombi ya maana. Ikatukumbuke kutununulia vyombo vya mziki vya kuhubiri injili hata mikoani.
Na madrumsi.
Ehe.
Ehe.
Mungu wetu na baba yetu.
Ah, baba yetu
Ibariki taifa la Israeli.
Gusa taifa la Israeli.
Imeandikwa Ya atakayeibariki Israeli atabarikiwa, na atakayelaani Israeli Mungu, sisi tuko two peoples, tunahubiri injili, Tunaibariki Israeli ili tuweze kubarikiwa, Tupate wadhamini mbalimbali wa kununulia vyombo vya mziki na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Na Gaza. amebarikiwa, amelaaniwa. Peoples two. Eh. Amin. na magari Oh, hallelujah.
Asante Mtakatifu kwa kuwa ni mwema.
Oh, glory and
Bariki uchaguzi huu wa serikali za mitaa.
Bwana wa mabwana.
Mungu, tunaweka mikononi mwako Watumishi wako Watanzania wote wakapige kura kwa amani na
Oh, na kuimbia nyimbo ya tenzi Bwana. Hallelujah. Na kuimbia nyimbo za rohoni.
Nyimbo za rohoni za
Oh, tenzi.
Ombea taifa letu la Tanzania.
Ah, taifa.
Hata Upopolilo.
Baba uliye hai.
Tunaliombea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Gusa nchi yetu.
Mungu bariki nchi ya serikali za watu wakafanye kura, wakapige kura kwa amani na taazima katika jina la Yesu Kristo.
Masikini oh, wapake mafuta Bwana. Masikini wakapokea uzima masikini. Hata lile dude la kuwekea kula Bwana libariki liwe la ajabu Bwana.
Hata mwezi wa 12 huu Bwana, mwezi huu wa kumi na mbili ni mwezi mzuri wa nani wa nini wa Krismasi.
Oh, Christmas. Eh.
Baba tubariki tukampokee Yesu katika maisha yetu.
Yesu mzaliwa wa kwanza Aliyefufuka katika wafu wa kwanza.
Eh, eh. Ehe.
Oh. Eh, Baba uliye hai, asante Bwana kwa sababu utanunulia nguo mpya.
Tunakushukuru Mungu. Eh, mwinjilisti, mwinjilisti.
Baba Eh, baba mama.
Watoto wadogo ndo wanaombaga nguo za Krismasi. Sasa unaona mtu mzima nguo za Krismasi.
Ah.
Ombaga maombi yanayojielewa mtumishi.
Ah, ngoja niombe madhabahu.
Mbona unaniangusha?
Baba, tupe madhabahu.
Asante Mtakatifu kwa Bariki chakula hiki Bwana.
Chakula hichi katika
Katika jina la Baba Mwana
na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen. Hey. Eh? Mtumishi, imeandikwa Mungu hawezi mtoto akitaka mkate akampa jiwe, akitaka samaki akampa nyoka. Sasa inakuwaje si ugali umebadilika kuwa jiwe na mboga imebadilika kuwa sikulikuwa na mboga za majani na dagaa
Ili ni jiwe.
Na haya ni maji.
Ah, ah, haya maombi yatakuwa yamefanya kazi. Huu haukuwa ugali wa kawaida, huu ulikuwa ugali wa kichawi. Si umeona sasa imebadilika jiwe.
Mtumishi, unatakiwa uwe rohoni. Mbona kila kitu unahisi kama ni uchawi? Hapa kuna mchezo umechezeka. Huyu mudu. We muhudumu! Dada njoo.
Haiwezekani, haya mambo ya ajabu sana.
Haya ni mambo ya nani?
Dada.
Dada. Haya ni mambo gani haya? Hapo si ulituhudumia ugali?
Hey,
Sasa mbona tunakuta yani sisi tunamaliza maombi na mawe tunakuta mawe kwenye sahani mnakuwa.
Hey.
Alafu mboga imegeuka kuwa maji. What is this?
This is a story.
Sio kweli.
Eh?
Sikiza mtumishi.
Eh.
Nadhani mnajua kabisa nyinyi wateja wangu hapa kila Siwezi kuwafanyia hivi mimi.
Najua sisi wateja wako ndio maana tunashangaa ugali umetoka wapi. Sasa huu ugali nani huu nani ameweka?
Wewe umedairuti.
Eh?
This is a stone.
Sasa hebu ngoja napata picha.
Picha gani?
Huyu kijana mko umekaa naye hapa sio mtu mzuri.
Huyo mvulana wako?
Hafai hata kidogo. Yule yani yule kibaka mzuri tu.
Eh? Eh?
Basi atakuwa amecheza huu mchezo.
Ah, ndio maana nilikuwa nasikia kwacha kwa kwacha kwa kwacha.
Eh.
Sasa mtu anakula.
Mtumishi, kwa hiyo maana uliacha kuomba ukawa unasikilia kinachoendelea huku nje. Kwa hiyo ulikuwa unawaza kula.
Nilikuwa makini. Nasikia kwa kwacha kwa kwacha kwa kwacha nini? Nikabidi tu
Yule kijana ni mwizi mwizi.
Hafai kabisa kwa mtaani kote wanamjua.
Eh?
Yaani hafai kabisa. Ukiulizia skendo zake zinajulikana.
Oh.
Eh.
Oh.
Yaani kafanyia huu mchezo. Mtumishi, naomba nimsamehe mimi mwenye ukoo.
Maji haya.
Usinawe, usinawe, pengine ni mate. Utajua.
Maji tu haya na amefanya tu mchezo.
Ah.
Si unajua vijana wa mjini. Basi tumshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya chakula hiki. Amekula Mungu. Pengine alikuwa na njaa, hatuwezi tukalaumu. Sisi tunakushukuru Mungu kwa kuwa umeamua Roho Mtakatifu tufunge kwa nguvu. Hatujafungapo muda, Roho Mtakatifu amefanya jambo. Tunashukuru dada. Katika jina la Yesu.
Achia Bwana uliye na Mungu, kwa maana wewe ni Bwana wa mfalme. Naachilia kwa jina la Yesu, unaachilia uweza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa pawa ya ajabu, kwa pawa ya ajabu. Naachilia nguvu uko uweza wako Bwana. Wewe ni Mungu.
Uliye hai, jina lako ni la ajabu, wewe ni mfalme wa wafalme.
Katika jina la Yesu. Ponya mtumishi wako Bwana. Ponya mtumishi wako Bwana.
Haya, naachilia agano la uzima, wewe ni Mungu uliye hai.
Kamuuishe upya katika jina lako Yesu. Asante mtakatifu kwa kuwa ni mwema.
Asante katika jina la Yesu Kristo.
Asante. Utapona, usijali.
Amen.
Sawa.
Kuwa na imani,
Kuwa na imani. Mungu amesha kuponya.
tutarudi kukutembelea.
Amina, amina.
Sasa kwa sababu tumemaliza maombi,
Mwinjilisti. Mwinjilisti.
kuna mtu kaja kuchukua begi hapo ndani.
Unaniuliza mimi, si wote tulikuwa ndani mwinjilisti, unaniulizaje tena mimi? Mabegi ndio tumekuja tumeweka hapa.
Sasa yameenda wapi? Kuna mtu kaja kuchukua.
Subiri kwanza. Ati wewe mtoto?
Eh?
Ujambo mama?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Eti si ulituona tunaweka mabegi pale wakati unacheza?
Ndio.
Umetuingizia ndani kwingi?
Hapana.
Kuna mtu yeyote labda amechukua umemuona?
Mimi nimemwona kibaka kule anaitwa Ezekieli, tunamfahamu hapa mtaani. Amebeba pale, amekwapua pale, nimemwangalia ameenda huko.
Hey!
Ha!
Hey!
Mimi kule kulikuwa kuna sadaka 3,500.
Ha? Mtumishi, smartphone yangu.
Sasa smart yako sijui phone ndo nikabe, unamkaba mtumishi.
Smartphone.
Tuko rohoni unanikaba.
Ile smartphone yangu ile. Hey!
Sasa ndo nikabe.
Wewe mtoto, ameelekea wapi?
Unamkaba mtumishi wa Mungu.
Kapita huku.
Mkaba mtumishi wa Mungu.
Twende.
Amevaa t-shirt.
Eh, amevaa t-shirt.
Ah.
Basi.
Eh?
Unaona?
Eh.
Wale watumishi wa Mungu.
Jamani, kwema?
Kwema, habari ya saizi baba.
Se. Habari.
Tunasikia tu watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu.
Ndio.
Habari ya uzima.
Salama kwema. Habari ya uzima.
Kulikoni?
Tunamshukuru Mungu.
Sawa, nashukuru.
Mzima.
Mnahitaji huduma ya maombi?
Bwana, nimetoka huku nilikuwa natafuta kanisa ili kwa ajili ya kijana wangu ambaye ni mdogo wangu. Sasa tangu jana ana maradhi, anasumbuliwa sana. Na nimejaribu kwenda hospitalini na wamejaribu kuchukua vipimo vyote. Hawajagundua tatizo lolote.
Yeye nini ambacho kinamsumbua sana mpaka unataka sisi tumfanyie?
Kavimba sana tumbo.
Tumbo.
Amevimba tumbo? Jana hiyo hiyo kavimba tumbo.
Kavimba sana tumbo.
Mtumishi kikubwa.
Hilo tatizo ni kubwa.
Si ndio kazi yetu baba?
Naomba mnisaidie basi.
Usijali.
Sisi umeshafika.
Ya.
Amina.
Mgonjwa yupo huku, yupo huku.
Yupo huku nyumbani.
Yaani atapokea kijana, ubarikiwe sana.
Nyumbani. Baba, sisi tunakushukuru. Asante sana maana umejua neema ya Mungu. Twende baba.
Asante. Nashukuru sana
Let's go.
Ubarikiwe sana kijana.
mchungaji.
Let's go, let's go.
Ah.
Kijana barikiwe.
Jamani, karibuni sana.
Asante baba.
Karibuni. Jamani, ni hapa, karibuni sana.
Ndio huyo.
Ndio huyo. Au hapa ndo nyumbani. Karibuni sana.
Oh.
Kijana wangu mwenyewe ndio huyo hapo.
Oh Yesu Kristo.
Pole sana kijana.
Unavyomwona hapo mpaka majasho yanamtoka haya.
Oh hallelujah.
Anaonekana kweli anaumwa.
Hayuko sawa kabisa jamani. Nisaidieni.
Na pepo la
Ngoja nimuombee kidogo.
Oh hallelujah.
Simuona tumbo hilo?
Haya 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 haya. Haya haya haya. Pole sana baba.
Oh.
Hebu fumba macho nikuombee. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh yes.
Rende sikorobobobobo.
Oh hallelujah.
Rike sekere baba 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 baba.
Oh.
Raka sikorobobobobo.
Oh yana.
Randa ke sekere bo.
Oh.
Eh?
Hey! Hey!
Upako unashuka, Mungu anashuka.
Hey!
Vipi tena?
Pepo la tumbo sio pepo la kawaida. Pepo linamkamata mtu tumboni.
Baba, unaitwa nani?
Eh? Naitwa Samuel.
Wewe ni nani yake?
Mdogo wangu huyo.
Hii ngoma nzito.
Eh?
Hii ngoma nzito.
Tena?
Hebu subiri kidogo tujaribu.
Hii ngoma inahitaji maombi.
Mtumishi.
Da. I see.
Ametapika dagaa.
Ametapika dagaa wapi na wewe? We.
Yule kijana umemwona? Umemkumbuka?
Hapana, kwani
Hujamuona? Mimi wakati namwangalia pale tumbo lake lile, nakwambia nimegundua ni kile kivulana kilichotuchukulia chakula chetu.
We. Ndio huyu.
Si ndo amesema anaitwa nani? Amesema anaitwa nani hapa?
Anaitwa Ezekieli.
Ndio huyu huyu. Na ndio yule yule mtoto yule alituambia kwamba amebeba mabegi yetu. Si ndio huyu?
Huyu.
Huyu huyu.
Kabeba na sadaka zangu ndio huyu.
Ndio huyu.
Aha. Sasa hapa mchungaji cha kufanya hapa sasa.
Hapa si unajua mambo yetu yale. Mchezo uhitaji
Hahitaji bakora. Hapa ni bakora mwanzo mwisho.
Kimbia.
Usimpunguzie mtoto mapigo.
Nenda.
Mle mtoto Okay.
Imeandikwa. Mle mtoto usimnyime mtoto fimbo. Pompompo mkubwa. Sasa baba.
Naam.
Hapa kwa hii ngoma huu ugonjwa ni mkubwa.
Oh, haleluya, haleluya.
Yaani ugonjwa ni mkubwa, yaani kitu alichomwekea huko tumboni ni kitu kikubwa mno.
Bwana mzima.
Jamani, hizo si fimbo hizo?
Baba.
Hizi sio fimbo.
Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Wakati namuombea hapa huyu kijana. Yaani nikasikia Roho Mtakatifu.
Oh, haleluya.
Ananipa mafunuo. Unajua unapokuwa unamuombea mtu.
Yes.
Ukimwombea mgonjwa usipokuwa na mafunuo ya Roho Mtakatifu kukufunulia umuombee vipi, unaweza ukaombea kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukaombea mikono na miguu, lakini huyo mtu hawezi akafunguliwa.
Oh.
Umenielewa baba? Ehe. Sasa wakati nikiwa namuomba hapa, Roho Mtakatifu akaniambia ili huyu mtu tatizo litoke, hicho alichomwekea tumboni kitoke, unatakiwa utumie fimbo za upako.
Yeah. Hizi sio fimbo za kawaida.
Sikilize sasa.
Sasa maombi yamebadilika kama sisi mnatumia fimbo kuombea mtu.
Ndio maana nakwambiaje, haya ni mafunuo yanayokuja papo kwa papo unapokuwa unamwombea mtu. Umenielewa?
Yaani Roho Mtakatifu anasema.
Kila mtu unapomwombea lazima awe na mafunuo, unakuwa na mafunuo ya wakati huo na muda huo.
Yes. Roho Mtakatifu anashuka kwa viwango vingine.
Umenielewa baba? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ameniambia kwamba tutumie fimbo za upako ili huyu aweze kufunguliwa.
Hii ndio kiboko ya kila kitu.
Kijana, unaamini Mungu anakwenda kukuponya leo?
Oh, haleluya.
Uko tayari tutumie fimbo za upako ili ufunguliwe? Uko tayari? Si kama hutaki si tunaondoka kwa sababu sio sisi.
Wewe hiyo pepo litakusumbua. Hebu tamka.
Uko tayari?
Uko tayari?
Sisi ndo tunazidiwa zaidi jamani.
Hicho ndicho kilichobaki ni kukuchapa bakora.
Anazidiwa wapi wewe? Tulia tu kwanza. Au tumkuje huyu atupishe.
Tunaachilia. Lazima ashuhudie roho ya Bwana anapofanya kazi.
Baba, haya ni mambo ya rohoni, na mambo ya rohoni unatakiwa wewe kuamini.
Yes. Weka imani. Weka imani.
Kama wewe uamini, ili mradi yeye anaamini, maanake Mungu atamponya.
Mimi ndo
Kinachoponya hapa sio fimbo, kinachoponya ni upako unaotoka kwenye hii fimbo.
Ni imani.
Umenielewa baba?
Yes.
Upako ulioko humu ndio unaoenda kuponya. Umenielewa baba?
Lazima apate kiboko cha roho.
Pole sana kijana, pole sana.
Hii inaitwa kiboko cha rohoni.
Macho.
Tuanze micharazo sasa.
Baba Mtakatifu, Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka.
Yo! Oh, asante Bwana majeshi.
Tunakushukuru Jehova kwa kuwa wewe ni mwema.
Kwa maana Mungu, kila jambo lina wakati wa mwisho na mwanzo.
Wewe ni mwema, muumba mbingu na nchi. Na hata leo umetutoa hospitalini, tumewaombea watu hospitalini wamepona, na leo Mungu umetuleta hapa kwa ajili ya kumwombea mtumishi wako.
Lipo jambo ambalo linaanza mwanzo katikati hata mwisho, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu uliye hai, asante kwa upendo. Oh,
Kijana huyu tunajua amefanya maovu mbalimbali yaliyomfanya apate hili tatizo.
asante Bwana majeshi, maana ipo nafasi sasa ya kujibu yale ambayo.
Mungu, wewe umesema kabisa, mtumishi, tusome neno kwanza.
Oh, haleluya, haleluya. Neno kwanza kabla ya mambo yote, nimejawa na roho.
Ukisoma katika Biblia neno linasema akusamehe dhambi zako zote na kukuponya magonjwa yako yote.
Oh, haleluya. Yes, yes.
Ezekia, najua kuna jambo ambalo umemkosea Mungu, ndio maana tumbo hilo limevimba.
Kabisa kabisa.
Lakini Mungu anakwenda kukusamehe leo dhambi ulizozifanya zilizokuletea shida, lakini atakwenda kukuponya na huo ugonjwa wako. Unaamini? Okay, tuingie kwenye maombi.
Lazima. Oh, Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana majeshi.
Asante Mtakatifu kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Mungu kwa maana tunaenda kutoa dosi.
Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Haleluya. Mama mchungaji, anza huduma.
Kila mamlaka zote za adui zimeharibika.
Anza huduma mama mchungaji, anza huduma.
Kila nguvu zote za giza zimeharibika.
Yes, yes, yes. Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Toka pepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
We kijana, weka makalio vizuri.
Toka pepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Weka makalio vizuri.
Katika jina la Yesu.
Hii ni fimbo ya upako, unaenda kupona kabisa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, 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 haleluya.
Katika jina la Yesu Kristo. Rende kesekere bobo rakasiko bobo bobo randa nda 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 rende nde nde nde.
Achilia upako Bwana. Oh, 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 oh. Yes. Yes. Yeah.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Haleluya, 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 haleluya.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunaachilia nguvu ya uwezo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rikesekere bobo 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 randa kasiko.
Mm.
Kila mapepo yaliyoko tumboni humu, kila uchawi ulioko tumboni humu, katika jina la Yesu Ukatoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Yes. Ujazo. Yes. Yeah. Kijana, hebu angalia usikaze makalio.
Rende kesikoro baba baba baba.
Usikaze makalio kwa sababu upako ndo unashuka.
Rakasekere baba baba. Rende kesekere baba baba.
Jitahidi usikaze makalio.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Yes, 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 yes.
Kila mamlaka za giza zimevunjika, kila nguvu za giza zimeharibika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Dawa inaingia sasa. Oh, dawa inaingia sasa. Dawa inaingia sasa. Dawa inaingia sasa.
Tunazisambaratisha kila mapambo.
Usikaze makalio. Ona.
We, vipi tena?
We!
Umeona pepo lile?
Sasa leo unatakiwa umkamate mgonjwa, kwani umemwacha?
Sasa mimi nauliza nyie mpiga viboko mdogo wangu hapa sasa sielewi.
Ndio pepo limepanda vile, ilitakiwa ulikamate.
Pepo lile.
Sikiliza nikwambie baba. Masuala ya kiroho ni masuala ambayo hayataki utani. Wewe mdogo.
Mambo nyeti, yes.
Ehe.
Sasa mimi nitapata wapi mdogo wangu?
Hapa unampata wapi bwana wewe? Sikiliza wewe, sogea huku kwanza. Yule mdogo wako yule kwanza ni mwizi, unajua hiyo? Au unajifanya hujui?
Mwizi?
Ah ah. Wewe unajua kama mdogo wako mwizi au uelewi?
Kaiba nini sasa?
Yule mtoto ametuibia mabegi yetu wakati tunaombea maeneo sehemu.
Mdogo wangu huyu huyu.
Huyu huyu.
Ah, hebu achana masiara basi.
Alafu akatuibia ili la juzi, ili ndo hatujui. Maana mtoto mdogo wa ile nyumba ndo akaniambia kwamba wakati tunatafutia mabegi yetu tumetoka kumwombea mgonjwa somewhere.
Eh.
Akasema kuna kijana mmoja yuko hivi na hivi anaitwa fulani amepita na yale mabegi.
Bwana nyie mtakuwa mmemfananisha sio mdogo wangu bwana, hana tabia hiyo.
Sasa sikiliza nikwambie.
Eh.
Hilo la kwanza. La pili ametuibia msosi wetu juzi.
Huyu huyu tena.
Huyu huyu. Sisi tunafanya maombi mbalimbali, yeye anafanya maombi ya kutuibia chakula na kujiombea mwenyewe.
Tuko kwenye maombi. Hey. Tunaombea uchaguzi, kila kitu kiende sawa.
Umenielewa? Ehe.
Anaiba.
Kwa
Sasa sikiliza, sisi hatuna mambo mengine. Kama yeye hataki kupona is up to yeye.
I see.
Tunachotaka sisi hapa ni mabegi yetu baba.
Yeah.
Wewe si ni mdogo wako, si mnakaa wote ndani.
Unajua nini kingine?
Tunaomba mabegi yetu tafadhali.
Sijawahi kusikia hii tabia kabisa yani jamani.
Tulikuwa na briefcase.
Kweli tena.
Nenda kaangalia humo ndani tuna briefcase alafu na pochi yetu.
Hey.
Biblia mtumishi wa Mungu iko humo. Mimi bahati nzuri ka Biblia kangu na kabana hapa kwenye pochi sikuweka Biblia, ila kulikuwa na simu yangu
Mimi begi langu lina nyaraka.
Eh.
na kulikuwa na hela zangu mule. Naomba hivyo vitu katuangalizie ndani.
Ngoja basi niviangalie ndani kama vipo.
Angalia na simu ya mtumishi ilikuwa ni touch kubwa. Kuna 3,500 mle.
Utaikuta kweli mtumishi 3,500?
Tunaweza tukaikuta si nani kilibatumbo.
Inaweza ikawepo kweli.
Basi chapu.
Fanya haraka, unataka tumfuate.
Ndio haya. Ndio hivi.
Hiki hapa
Angalia kama matoleo yapo.
Matoleo utayakuta wapi mtumishi?
Nashangaa nilikuta bana hapa na hapa na
Kulikuwa na matoleo 3,500 nilihesabu. 3,500 ilitoka kwenye kikumi.
Jamani mtoto ananitia aibu mimi huyu.
Hakuna.
Simu ndio haionekani.
Mama mchungaji, hakuna 3,500 ya kikumi.
Haiwezi, mimi simu yangu yenyewe haipo. Unadhani 3,500 yako itakuwa?
Jamani bora mmepata hata mabegi yenu, mimi mshanivuruga hapa.
Tuondoke. Madam tumepata mabegi yetu haina shida.
Nimewaleta kwa ajili ya maombi kumbe kuna mna mengine.